An altar is a place of sacrifice and power point to draw spiritual and supernatural. Bwana asifiwe. Pamvuto ni mahali pa kutoa dhabihu za mioyo yetu, ni mahali pa kularua baba yetu walipokuwa wanatoa madhabahu. Bwana asifiwe. Walikuwa wanatoa na wanafanya kutoa mnyama ama kuchinja mnyama ili hiyo harufu ikawa mvuto kwa Bwana. Bwana asifiwe. Lakini kwa wakati huu, wakati Yesu alikufa msalabani, alisema mioyo yetu ni tunapo kuja katika madhabahu ya Bwana, tunairarua mioyo yetu, tunairarua mambuzi ati nje, lakini tunaleta mioyo yetu na zile mali Bwana ametupa ili azitoe kama dhabihu. Sema dedicated. Mtoto anapokuwa dedicated ni dhabihu hiyo, bado ni dhabihu. Bwana asifiwe. Ni mtoto wako ambaye kwanza, na ndipo unaona Mungu uzao wa kwanza. Bwana asifiwe. Mioyo yetu Bwana 20. Pastor Njoroge, unaweza nisomea dhabihu na Genesis 8:20 21 to 22. Amen.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20 na kuendelea. Inasema, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu.
Amen. Amen.
Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitalaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya.
Amen. Amen.
Mstari wa 22, muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Tunaangalia wakati wa Nuhu. Bwana alimjengea Bwana dhabihu. Bwana asifiwe. Akatoa, akaelekezwa, akamtoa mnyama, hakutoa toa mnyama msafi wawili wawili wawili. Bwana asifiwe. Akatoa wote, akawatoa kama dhabihu mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Akasema ameisikia, akaisikia ile harufu ikamvutia, akasema ya kwamba hataimaliza tena nchi. Bwana asifiwe. Ni sisi siku ya leo Bwana anatuhimiza katika madhabahu haya. Bwana asifiwe. Nilikuwa na uchungu wa madhabahu wakati mwingine nikaambia mzee wangu, lakini madhabahu ni mahali pa kuogopewa. Bwana asifiwe. Si mahali ukitaka kusema neno lako waja kwa madhabahu, ukitaka ugomvi waja kwa madhabahu. Haya madhabahu tulimuinulia Bwana ili tunapokuja hapa mioyo yetu inapona, ili unapokuwa kwako kuna pinga ama unasikia moyo wako umesukumwa, hapa ni mahali pa kuliitia jina la Yesu. Mnapoliitia jina la Yesu, kwa sababu tumemuinulia Bwana, hapa ndipo utapata uponyaji. Bwana asifiwe. Naye Mungu akanihimiza ya kwamba tuwe na moyo wa kuogopa madhabahu, kama vile wale mitume akina baba yetu Ibrahimu walikuwa naogopa madhabahu. Mungu atupe hekima ya kujua mahala hapa si mahala pa kukuja. Mi huenda mahali pengine nakuta kumewekwa kama ni yellow line, na Mungu atusaidie tuweke yellow line. Wakati hatuyuko kwa kanisa, tunaweka yellow line karatasi, ili si kila mtu anakuja anakanyanga. Bwana asifiwe. Kuwe na mpangilio, Bwana atusaidie kuwa na kuogopa madhabahu, kwa sababu kuogopa madhabahu ni panafanya moyo wako unainuliwa, panafanya unakuwa na ile hisia ya uungu.
Bwana asifiwe. Kwa sababu moyo wako umetiwa hofu, ukiwa na ile hofu ya madhabahu, kwa sababu watu wengine tunajua hapa tu ni pahali pa kawaida. Si pa kawaida tu kwa sababu unaona pamekanyangwa. Hapa ni mahali pameinuliwa. Bwana alipotimiza, alipoweka haya maoni kwa mchungaji, hakuweka tu ati kwa sababu ni mahali hivi. Alijua ni mahali petu pakuja kulilia Mungu na kuliitia jina la Bwana. Na kuja hapa ndipo utajibiwa. Na ndiposa nikasoma maandiko yakasema, anayetii madhabahu nayo madhabahu hufanya nini? Humtii. Bwana asifiwe. Ukitii madhabahu nayo itafanya nini? Ndio unaona watu wengi tukiwa katika nyumba ya Bwana tunaweza ishi kushida, kulia shida. Nimepitia, nimeona, lakini hujajiuliza swali, mbona mimi sipati msaada kwa hiyo madhabahu? Mbona mimi nalilitia jina la Yesu na sipati msaada? Kwa sababu katika moyo wako huna nafasi ya kutii madhabahu. Bwana asifiwe. Ni vizuri hata unajua kuna watu wajaokoka lakini wanajua kutii madhabahu. Kuna mtu anatoa pesa zake anazileta katika nyumba ya Bwana, lakini yeye akilitia jina la Yesu, mahali alipo anapata kukombolewa. Wewe uko hapa kila wakati na madhabahu iko hapa, lakini unalia kila wakati kwa sababu moyo wako hujakuwa na moyo wa kutii madhabahu. Hapa ndipo unaona ni pazuri pa kunena maneno yako. Hapa ndipo unaona ni pazuri pa kuleta dhihaka. Bwana asifiwe. Katika madhabahu hapastahili hivyo. Hapa ni petu pa kuliitia jina la Bwana. Hapa ni petu pa kukombolewa. Bwana asifiwe. Na ni vizuri tunapolisoma neno, tunaona Ibrahimu alitoa dhabihu mbili mbili zilizo safi. Hakuleta vitu hazina mwelekeo. Bwana asifiwe. Na altar, and the altar is a place area in a house or a worship where people can honor God with their offerings. Bwana asifiwe. Mahali tunatii Mungu na mali yetu na sadaka zetu. Msaada wa hapa ni msaada wa kulilia jina la Yesu. Hapa ndipo unaleta mali yako. Kama haya madhabahu hayajakukubali, jiulize swali, ni nini shida iko wapi? Bwana asifiwe. Nilikuwa ninanena kuhusu madhabahu, tulikuwa tunanena tukiwa kwa Maria. Na ningeomba Pastor Njoroge kwa sababu wewe ni mwalimu mzuri. Maria hajui hata kutoa, tunataka Mungu atusaidie. Hajui hata dhabihu ni nini. Na hizo ni changamoto niliona. Kuna watu hawajui unajua kuna mahali ulienda labda ukaenda kwa waganga, ukafanyiwa tabiko, na hiyo ni dhabihu iliyotolewa, maana pale pameteuliwa ni kufanya hiyo hiyo jambo. Bwana asifiwe. Na wewe ndio utokane na hayo maneno, inabidi ukuje katika madhabahu ya Mungu, utoe pesa zaidi ya zile ulitoa kwa wale waganga, ili upige yale madhabahu uliyotoa huko, yakashushe yale madhabahu yaliyonena huko. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutaishi kupigana na madhabahu ya kikwetu, ya kikwenu, yako yeye mwenyewe ulijipeleka kwa sababu hujajua siri ya madhabahu. Bwana asifiwe. Ni vizuri Mungu atupe hekima ya madhabahu ni nini. Unapokanyanga hapa, usikuwe wewe ulilala ukifanya mambo yako usiku mzima na wewe ndio wa kwanza unatukaza. Tunapoimba utukufu haumfikii Mungu, kwa sababu wewe uliingia ukapita milango yako ukaenda kwenye uliingia, kwa sababu katika moyo wako hakuna ile moyo. Utaishi kulia mashida kwa sababu hujajua kikulacho ni kinachokukula ni nini. Bwana asifiwe. Mimi huogopa mahala hapa sana. Bwana asifiwe. Hata ninapokuja mimi nikuta watoto, mimi siingiangi. Mimi ni kutoka tu, kwa sababu hapa ni pahali patakatifu. Ni pahali mtu anafaa kuja umuogope Mungu. Kwa sababu hii ni madhabahu inaweza ukisoma kitabu Samueli wa kwanza, usome vile Eli wana wa Eli walifanywa kwa sababu walikosa kutii madhabahu. Bwana asifiwe. Walikufa na hata baba yao mzazi akafa kwa sababu hakuelekeza kuambia madhabahu ni mahali pa kufanya nini. Bwana asifiwe. Nasi tunapokuja katika mbele za Bwana ni vizuri tujue mahala hapa ni patakatifu, pameinuliwa. Unajua kuinuliwa ni mahali pameheshimishwa, ni mahali pamewekwa wakfu. Bwana asifiwe. Palitolewa labda kitu, kuna dhamana ilitumika hapa ndio haya madhabahu yainuliwe. Lakini wewe waja, waleta dhihaka zako, waleta mchezo wako hapa. Hapa ni mahali pa kuogopewa. Na ndio unaona si kila siku tutaishi kusema shida.
Shida asubuhi, mchana na jioni, maana hatujajua mahali patakatifu ni wapi. Kwa hivyo mimi ningeomba mchungaji hapa tuweke line. Pawe ni mahali, unajua si kila mtu akitoka huku, akitoka huko. Hapa naonanga watu wengi tukitoka kanisa, mimi mahali ile kanisa zote nimeenda, naona kuna kwa yellow line. But si kila mtu akukanyanga. Bwana asifiwe. Tujue what the importance of the altars katika maisha yetu. Na ndio unaona, ndio unaambiwa inua dhabihu iliyo juu kuliko ile dhabihu ulitoa huko kwa waganga, ili hii dhabihu ya Mungu ikakutetee. Bwana asifiwe. Hebu tusomee Genesis 26 verse 25.
Sura 26 mstari wa 25. Neno linasema, akajenga madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana, akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko.
Amen. Huyo ni Ibrahimu. Bwana hiyo neno nilikuwa ni Ibrahimu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni watoto wa Ibrahimu. Isaka alikuwa ni
Mwana wa Abraham.
mwana wa Abraham. Bwana asifiwe. Akaijenga mahali baba yake alikuwa, akaijenga hema huko. Bwana asifiwe. Akachimba kisima. Kwa sababu mahali Ibrahimu alikuwa amepitia, alikuwa anainua madhabahu. Bwana asifiwe. Akalichimba yale mashimo, akayaichimbua, baba yake alikuwa ameichimbua, ikachipuka maji. Bwana Yesu asifiwe. Mahala hapa unaponenea ama mahala hapa unapoingia, Bwana asifiwe. Hapa tumetoa dhabihu ya Bwana. Hapa pameinuliwa kwa ajili ya utukufu wa Bwana, kwa ajili ya kumulilia Mungu, kwa ajili ya kuleta saka zetu. Bwana asifiwe. Ni ili na wewe unapo hata hama utoke mahali pengine, haya madhabahu yatakuwa na kutetea. Bwana asifiwe. Kwa sababu ulitoa dhabihu mahala hapa. Kwa hivyo hii dhabihu itakutetea mpaka utakapotoka hapa uzeeni mwako, kwa sababu hapa pameinuliwa na ni patakatifu. Bwana asifiwe. Ni vizuri kujielewa na kujua madhabahu ni nini. Tukiwa katika nyumba ya Bwana, tujue madhabahu inamaanisha aje, kwa sababu wengi wetu tunakuja tu kwa sababu unaona wakati tunasifu wengine ndio wanazurura, wakati tunalilia Mungu wengine hata mtu hajiiti mkutano. Wakati tunamulilia Mungu tunamwabudu, mwingine ndio saa hiyo ndio ako. Mimi hata mimi ningesema watu wa kamera wapeagwa nafasi wakati tunaabudu, kwa sababu saa zingine wanatufanya hata sisi tunachomoka. Kamera kama umeweka una set. Hii kama ni praise and worship, wawe ni wao. Tuwe na kila mtu kujibwaga mbele za Bwana. Mahali hapa ni madhabahu. Tulilie Mungu. Tusiwe, unajua unaonanga wakati kamera inakuja kila mtu anataka kuona. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata sisi tunajikuta tumetoka katika wema wa Bwana. Wakati unamulilia Bwana, unajibwaga. Maana mahali hapa ni patakatifu. Bwana asifiwe. Ni vizuri kujua madhabahu ni nini ukiwa katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Tukisoma akina Moses, hata Musa, ukisoma katika kitabu cha Genesis, Musa alitolea Bwana madhabahu. Bwana asifiwe. Akaita hayo madhabahu, akaita Yehova what? Aliita Jehova, ni Jehova Nisi. Yeah, akaita Jehova Nisi. Kwa hivyo bendera ya ushindi. Bwana asifiwe. Kila hao mababa zetu wa enzi hizo walikuwa najua ni madhabahu, ni mahali patakatifu, na walikuwa wanapata ukombozi katika haya madhabahu. Bwana asifiwe. Kwa sababu walikuwa ni mahali pa kumlilia Mungu. Mungu atusaidie wakati tunapokuja hapa. Hapa si mahali pa kuchezea. Anasema ukisoma, ukiangalia praised ni mahali pameinuliwa, a area in a house worship where people can honor God with their offerings. It is a prominent in the Bible. Bwana asifiwe. Hii ni maandiko, sio sisi tunaweka madhabahu. Hii tukisoma ni maandiko imesema ya kwamba madhabahu yainuli. Hata kwako unaweza inua madhabahu. Tulisoma siku nyingine Pastor Njogu akikutuambia hata kwako unaweza inua madhabahu. Bwana asifiwe. Na si madhabahu ovyo ovyo, ni madhabahu ya kwamba itakuwa inatetea hata watoto wako. Bwana asifiwe. Watakuwa wanafanya ni kama mtindo. Ati baba yetu alikuwa anaombea hapa, nasi tutaombea hapa kwa sababu ni mtindo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kusema madhabahu ni mahali pa patakatifu. Bwana asifiwe.
Tunaenda sacrifice and give over up to God. Bwana asifiwe. Sema Genesis 12 verse 7. Verse 7.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 7. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea.
Amen.
Amen.
Unaona hata Bwana walipotoa Ibrahimu huko akamwambia nitakupa nchi na mahali nitakuweka ukanitolee nini? Alikuwa na agiza, maana alikuwa anajua madhabahu ndio huwa inatutetea. Madhabahu ni mahali pa kupata usaidizi. Madhabahu ni mahali pa kuponya familia zetu. Wakati umekuja moyo wako umefinyika, umulilie Bwana. Ukiambia Bwana, nikumbuke nikiwa katika haya madhabahu yako ambayo Bwana tumeikuinulia, ambayo Bwana tunalilia jina lako, tunalitia jina lako. Bwana anaponya familia zetu. Bwana asifiwe. Hapo ndipo Ibrahimu akaambiwa nitakupa nini? Nitakupa, I'll give you a land. Bwana asifiwe.
Amen.
Nitakupa hiyo shamba na mahali nitakutuma unitolee madhabahu. Kwa hivyo hapa haya madhabahu, yani nilikuwa nataka kumaanisha madhabahu inamaanisha ni pahali patakatifu.
Amen.
Na si kila mtu wa kukanyanga, ni mtu ambaye amejua na kujua siri za Bwana. Bwana asifiwe. Na mtu ambaye anapenda kuelekezwa. Huwezi kaa kwa madhabahu na hutaki kuelekezwa. Mtu wa madhabahu hata mchungaji akinena, anene usikie moyo, kwa sababu ni kuelekezwa. Utakuwa na moyo wa kunyenyekea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo madhabahu inapenda mahali ni mahali patakatifu. Kama ni kiongozi, kubali kuelekezwa. Kama ni nani, kubali kuelekezwa. Usikuwe mtu wa kukosa ukikosa kuelekezwa, kwa hiyo hautii madhabahu. Bwana asifiwe. Kwa sababu aliyeinua ni bishop wetu. Kwa hivyo lazima akupe mwelekeo, kwa sababu ni yeye aliyewekwa hiyo huduma katika moyo wake. Wewe hukukuwa akiinua haya madhabahu. Hujui waliambiana na Mungu aje. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukue keen wakati tunakuja mbele za Bwana, wakati tunamlilia Bwana. Mioyo yetu wakati tunakuja mahala hapa, tujue ni mahali patakatifu, si mahali pa kuleta dhihaka, si mahali pa kuchochana, si mahali pa kuleta yani vurugu. Yaani mimi Mama Kevin nikitaka nione nani Ken hajaimba vizuri, na mimi mwenyewe nilikuwa wapi? Si ninafaa nimuombe Mungu katika haya madhabahu, nimwambie Bwana, peleka Ken level nyingine Jehova, ili utukufu uonekane. Bwana asifiwe. Tusome Psalms 141:2.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana kitabu cha Zaburi 141 mstari wa 2. Neno la Bwana linasema, sala yangu ipae mbele zako kama uvumba, kuinuliwa mikono yangu kama dhabihu ya jioni.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa ndipo tunainua mioyo yetu. Hapa ndio tunainua mikono yetu. Kwa hivyo unapokuja hapa, jua ni mahali patakatifu. Unapoinua mioyo, unamwambia Bwana na iwe kama upendavyo. Bwana asifiwe. Tunapoinua mikono yetu atutendee, maana tumemuinulia madhabahu. Bwana asifiwe. Ni vizuri kujua mahala hapa ni mahali pa kuinua mikono yetu na kumwabudu Bwana. Ni mahali pa kutafuta uso wa Bwana. Ni mahali wakati umefinyiliwa, wakati unapata huna mwelekeo, unakuja unamwambia Bwana, ukaniponye Bwana, ukakutane na mahitaji. Na sababu hapa kuna dhabihu umetolea Bwana, mahala hapa pana kutetea katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ni vizuri kuelewa madhabahu ni nini. Ni vizuri kutafakari, kujua sacrifice. Hiyo ni Christ. Pastor Njoroge unafaa utufundishe. Wengi wetu hatujui ya kwamba madhabahu huongea, na ndio unaona na kwamba mtu akipata hapa akuja hapa hajapata uponyaji anakimbia kwa wachawi. Unajua sasa hiyo madhabahu mbili vile itampiga, dakika ya mwisho ni kumwangamiza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri ujue siri. Kama ulikuwa umekimbia kwa wachawi, kama ulikuwa umekimbia kwa waganga, toa dhabihu iliyo juu zaidi ya ile uliyotoa kwa waganga, ili hii iko chini ikazushwa chini. Bwana asifiwe. Na ili ukapata kuokolewa. Mimi kwetu tulikuwa tunaenda kila mwaka, sijui shetani alipitia wapi, lakini tunamwambia ashindwe katika jina la Yesu.
Na nilikuwa naona tunaenda nyumbani, kila mtu, hata Njogu alikuwa anatoa, tunatoa pesa. Siku hiyo inakuwa ni siku ya tunakula, hata inaitwa meza la Bwana. Sisi familia tunaikula meza ya Bwana. Ndugu yetu amekuwa akituongoza katika hiyo hali ya kumjua Bwana. Anasema ni mwaka na tunaita wachungaji. Anatafuta, wanakuja. Tulicho nacho tunatoa kilio chungu katika mioyo yetu. Mashamba zetu tunatoa, tunamwambia Bwana katika familia zetu. Mababu zetu walikuwa ni watu wa uchawi na uganga. Kuna wakati mmoja tulienda nyumbani, mtu katika akatoka Embu. Sister yangu alikuwa mwimbaji, alikuwa ni hao watu wanaomba. Bwana asifiwe. Akamuita sister yangu akiwa kama anatoa wimbo, akamwambia Bwana ameniambia leo nilale kwenye nyumbani na nisilale. Bwana asifiwe. Wakati alipokuja, kabla ya kufika mlangoni, unajua huwezi jua kama mimi nilijua, nilimuona tu, sijai muona. Alikaa kama nikupiga magoti anapiga. Bwana asifiwe. Akasema niletewe maji. Akachimbua, akatoa pesa ziliko za 20, zile za kitambo ya karatasi. Tunaiona ile 20 bob ya karatasi ya kitambo, imefungwa na vitu nyeusi, ina bounce kama mpira. Unaona kitu unaenda kuguza inafanya ta ta ta, inaruka. Huyo mtu akatuambia hizi ni pesa mlifungwa, hakuna kwenyu mtu atainuliwa, atapata pesa ama atafanya nini. Na sababu sisi tumeishi ni watu wa kuomba, mama yangu amekuwa ni mtu wa Mungu. Sisi tulijua siri. Tukamwambia ni sawa, Mungu amekuonyesha umetoa, ni vizuri. Lakini nasi tukajiita mkutano, tukajua siri ya kutoa madhabahu. Huyu aliyetoa 20, sisi nasi tulimwambia Mungu tutakutolea zaidi ya hiyo ili ukafungue madhabahu ya kwetu, ili Bwana ukatufungue. Bwana asifiwe. Na wakati tulipofanya hivyo tulipata mwangaza. Tulipata njia ya kupenya. Kwetu hungeenda, kwetu sisi, hata nikwambie ni wale watu wameishi. Ndugu yangu aliuliwa kwa kupewa sumu. Kwa hivyo sisi ni watu majirani walikuwa wametuzungukia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumeishi na vita vya uchawi na uganga. Na wale ni wale watu wa nyumbani tu. Lakini ili kujifungua katika hayo mambo lazima tungejenga misingi ya Kristo ndani yetu. Bwana asifiwe. Tuinue madhabahu ya Bwana. Ndiposa tukasimama tukamwambia Mungu tunakutolea dhabihu ili ukatetee familia zetu na jamii yetu mpaka wa leo. Hata hawa watoto tunawaambia tunawainulia madhabahu mpaka wa sasa. Labda wao wafungulie shetani mlango. Bwana asifiwe. Wakimfungulia atapenya kwa sababu wao ndio lakini sisi tunamuinulia Bwana madhabahu. Bwana asifiwe. Ni vizuri. Hebu tusome Exodus 17 verse 15.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana kitabu cha Kutoka sura ya 17 mstari wa 15 na 16. Musa akajenga madhabahu akaita jina lake Yehova Nisi. Akasema, Bwana Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi.
Kwa hivyo madhabahu inatutetea hata katika vita. Bwana asifiwe. Musa aliinulia madhabahu kwa sababu walikuwa katika hali ya vita. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alipoinua madhabahu ilimpigania. Bwana asifiwe. Iliwapigania wana wa Israeli. Kwa hivyo madhabahu unapoinua ama unapoiheshimu inakupigania hata kwa ndoa, hata kwa wale majirani ulio karibu na wao. Bwana asifiwe.
Amen.
Inakutetea katika hiyo mambo yote. Kwa hivyo Musa aliinua madhabahu, akaita Jehova Nisi. Akainua na akaipa jina, akaita Jehova Nisi. Yeye Jehova ni mshindi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata sisi tunapoheshimu haya madhabahu, tunapokuja hapa na tunajua mahala pa hapa ni patakatifu. Tunapokuja hapa mioyo yetu tunailarua tukijua mahala hapa ni patakatifu, tutakuwa tunainuliwa. Hatutakuwa saa yote kuimba mashida. Na haya madhabahu tukiyaheshimu, Mungu atafungua hata wale waliofungwa huko nje. Bwana asifiwe. Na watasikia mvuto wa mahala hapa, kwa sababu haya madhabahu inafaa itoe harufu nzuri, itakayovuta walioko nje, itakaowaleta katika Bwana.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa sababu ukiona katika Ibrahimu wakati alikuwa anatoa mwanae Isaka, Bwana asifiwe, Kwa sababu moyo wake ulikuwa umemwamini Mungu, na kwa sababu moyo wake alikuwa amemtambua Mungu, alipata msaada wa kutoa dhabihu.
Amina. Amen.
Hakumchinja mwanawe, Mungu alimletea mbuzi. Akamuuliza Bwana. Alipo Isaka hata alikuwa anamuuliza baba, ile tunatoa huyo mtoto kweli aliuliza? Hakuna kitu aliuliza. Vile tu baba yake alikuwa anamwambia, hivyo ndivyo alikuwa anafanya. Analeta kuni, wanaasha moto, anaona moto umewatwa, Bwana asifiwe. Anatandazwa, Bwana asifiwe. Anatandazwa kuni, kuni zinapangwa, anatandazwa. Yani anangoja mpaka karibu moto uwashwe. Bwana asifiwe. Anangojea kwa sababu alikuwa anajua Mungu anayemtumikia ni Mungu wa haki.
Amen.
Nasi tukijua Mungu wa everlasting ni Mungu wa aina gani, tuna ushuhuda na Bishop. Bwana asifiwe. Si tuna ushuhuda?
Kabisa.
Mahala hapa tumeanza juzi. Utukufu wa Bwana umeonekana. Hata kama watu watasema ni devil worship, tunaomba, tunajua sisi Mungu tunayemwamini.
Kweli.
Tunajua haya madhabahu ni ya Mungu, kwa sababu hata mimi imenitetea na njia moja na ingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikija hapa nimlilie Mungu, hata kama sina napata. Bwana asifiwe.
Amina.
Ni vizuri kujua mahala hapa ni mahala pa aina gani, ni mahala pa kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na unapokuwa mwaminifu katika madhabahu, Bwana anatimiza ahadi zetu. Bwana, hebu soma John 12:26.
John 12:26.
John, 1 John 12:26.
Oh, First John. Oh, First John.
Ni first John and second. Hebu angalia first John.
Eh?
First John 12:26.
First John chapter.
Yohana 12 verse 26.
First John nafika 5.
Second, sorry.
12:26. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana kitabu cha waraka wa kwanza, waraka wa pili wa Yohana.
12:26.
Second inafika 1.
Second.
It only has one episode. It is an episode.
Hebu tuangalie. Nilikuwa nimeandika John. Sorry. Si John, hiyo ilikuwa ni Genesis. Matthew 25 verse 14 to 30.
Matthew 25.
Sorry.
Amen.
Hiyo ni maandiko ingine.
Amen. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura 25 mstari wa 14. Inasema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake akawaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1. Kila mtu kwa kadri ya uweza wake.
Amen.
Akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta 5 nyingine 5. Akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, na tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida.
Amen.
Bwana akamwambia, vyema, mtumwa mwema na mwaminifu.
Amen.
Ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako.
Amen.
Akaja na yule aliyepokea talanta 2, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata.
Amen.
Bwana akamwambia, vyema, mtumwa mwema na mwaminifu. Ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako.
Amen.
Akaja yule aliyepokea talanta 1, akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuma usipopanda, wakusanya usipotawanya.
Amen.
Basi nikaogopa, nikaenda nikaficha talanta yako katika ardhi. Na tazama unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe umtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya.
Amen.
Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake.
Amen.
Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10.
Amen.
Amen.
Hiyo ni uaminifu katika madhabahu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana amekuaminia kazi yake. Na wewe umeenda umezika kazi ya Bwana chini, hujakuwa mwaminifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio unaona katika madhabahu, unapoaminiwa madhabahu haya yanakutetea. Bwana asifiwe. Ukiwa katika hali ya ugumu. Hawa ni mfano wa watu waliotolewa. Bwana asifiwe. Waliaminiwa kazi ya Bwana. Wakapewa, mmoja akapewa 5, mwingine akapewa 2, mwingine akapewa 1. Bwana asifiwe. Lakini huyu aliyepewa 5 akaaminika katika madhabahu. Akaambiwa, akaenda, aliporudisha talanta zake, ikafika ni wakati huyu aliyewapea akaenda. Aliporudi akawauliza, talanta nilizowapea ziko wapi? Akaleta mmoja ule aliyopewa 5, akaleta zake 5 kama zimezaa 5. Aliyopewa 2 akaleta zikiwa 2, zimezaa 2. Kwa hivyo zikawa 4. Aliyopewa 1 alienda akaizika, akaiweka chini, kwa sababu alikuwa ni mtu wa wivu, hangetaka mwingine afaidike. Bwana asifiwe. Katika madhabahu ya Bwana tuwe watu wa kusalisha talanta zetu, tusiwe watu wa kuzika. Na wakati huyu wa moja, unasikia aliaminiwa ngapi? Moja. Umeaminiwa kazi ngapi katika nyumba ya Bwana? Ukakosa kuaminika, ukakosa kuwa mtiifu kwa madhabahu, ukakosa kuwa mtiifu na chochote uliopewa. Bwana asifiwe. Wewe tu wangoja kupewa, lakini hakuna kutoa. Bwana asifiwe. Hii ni mfano mzuri katika nyumba ya Bwana. Usiwe mtu wa kungoja. Hebu toa, umjaribu Mungu. Umwambie Bwana, nataka kukujaribu, maana hapa ni pako na ni matakatifu. Nataka nipeleke kwenye madhabahu yako. Tumekuwa tukitoa hapa wamama. Tunakujikuta tunatoa watu wachache. Bwana asifiwe. Mungu amekuwa mwaminifu. Tunakuja tunafanya maajabu. Hata ile harambee ya mwisho tulifanya, nilistuka mimi, hata nilikuwa nauliza mama, tutatoa nini? Tutafanya nini? Lakini kwa sababu tulipewa talanta, hatukuzika, hatukuiweka chini, tuliinua hiyo talanta yetu tukaizalisha. Ni vizuri kazi unayopewa katika haya madhabahu iwe inakutetea. Bwana asifiwe. Iwe ni guzo katika nyumba ya Bwana, iwe manukato hata katika iwe inavutia Mungu wetu. Bwana asifiwe. Kwa sababu huyu mmoja aliyezikwa alirushwa wapi? Nje. Bwana asifiwe. Alipewa talanta moja, hakuzalisha hata chochote katika nyumba ya Bwana. Kwa hivyo yeye alizika chini talanta yake kwa sababu alikuwa ni mtu wa kujipenda. Alikuwa ni mtu wa kuona hapo kwamba nikisimama katika madhabahu nisimame, nitafanya hiyo madhabahu. Hii ni ya Mungu. Hata usipotoa, anasema atakuwa mwaminifu kwa haya madhabahu. Anasema nitasimama. Kwa sababu kuna watu wanakufa usiku na mchana wakijitolea kwa ajili ya haya madhabahu. Wengine wanalala usiku wakifanya kazi ya Bwana. Wanakuja usiku, lakini wewe unataka ukuja kwa madhabahu, kazi yako tu ni kuvuna. Bwana asifiwe. Tusiwe watu wa hivyo. Tusiwe watu wa kutaka tukupata. Tuwe watu wa kupata Mungu atupatie. Bwana asifiwe. Tuwe watu wa kulilia madhabahu. Tuwe watu wa kuheshimu madhabahu. Tuwe watu wa kubwaga mioyo yetu kwa madhabahu. Katika, unajua maisha yetu hatuwezi bila Yesu. Hatuwezi kuendelea bila Yesu. Wengi wetu wanasema wanaweza, lakini hata dakika moja, hata sekunde hata moja huwezi. Bwana asifiwe. Maana yeye ndiye amekupa uhai, yeye ndiye amekupa nguvu. Kwa nini wewe usiogope madhabahu yake? Bwana asifiwe. Ukienda kwa shetani, si wanaambiwa wanaenda nyuma, na vile wanaagizwa ndio wanafanya. Lakini hapa unaambiwa kuja jibwaga, bwaga moyo wako, bwaga maisha yako kwa Bwana. Mwambie Bwana unachokitaka. Ukienda kwa waganga kuna zile vitu na unaambiwa zingine zisiguze maji, zingine zisifanye nini, lakini hiyo unatii. Lakini hapa kwa Bwana anakuambia kuja na moyo wako, jitoe moyo wako, toa mali yako. Mali yako si lazima utoe ati fedha. Sisi tunaamini fedha, si fedha. Unaweza toa mwili wako. Anasema kila kiungo ni mali yake. Bwana asifiwe.
Vile mchungaji amesema, kujenga, kuchota maji, kuja mahala hapa. Kama jana mimi poleni sikusikia hiyo simu, lakini Mungu alinituma tu. Nilitoka tu kwa barabara. Hata sikuwa najua kwenye naenda. Nilijikuta tu kwa mama kanisa sababu Mungu anajua ningependa kutumika. Ningependa. Kama nina uwezo, kama Mungu ninasema nipate milioni, hata hivyo mchungaji unasema nipate yangu leo hivi, asikie akiwa mbinguni, milioni mwagike, namtolea Mungu kwa sababu nina moyo. Nimekuta watu wengi wale walikuwa wanatoa kidogo katika madhabahu. Unakuta mtu alianza na 50. 50 unakuta ni 100, 300. Wengine sasa ndio wanatoa maelfu katika nyumba ya Bwana. Ni kukubali madhabahu ya kunenea, ni kukubali madhabahu ya kutetea. Na itakuteteaje ukiwa mbali na madhabahu? Haiwezi. Bwana asifiwe. Lazima uwe na madhabahu. Na Bwana tusaidie kutii madhabahu. Kutii madhabahu si tu ati kuja tiko inama. Najua ni ile ya Catholic ni mzuri. Bado wanatii. Bwana asifiwe. Mwovi akiwaambia ni kuinama, wanainama. Muislamu saa 7 ikifika anajua sheria yake ni kuabudu. Afadhali afunge milango aende akafanya nini? Sisi wa Kristo tumekuwa wadhaifu katika kumwabudu Bwana na mali zetu. Na ndio unaona Muislamu ye ataishi kuwa tajiri. Mtaishi kuajiriwa na Muislamu. Kwa sababu nini? They know to sacrifice. They know how to kujitoa. Sacrifice zao wanajua kutoa. Wakisema ni kujifunga, upeane zile wanakula, wanatoanga zote. Wewe unaweza toa kama umejifunga, kama ulikuwa uambiwe unakulaga nyama ujitoe. Unaweza toa. Kwa hivyo ni kujitolea katika Bwana. Bwana asifiwe. Na ndio unaona baba zetu akina Ibrahimu, Mungu alipata kuwainua. Maana walikuwa wanaelekezwa na Bwana na walikuwa wanakubali kuelekezwa na Bwana. Wakati huu na maisha haya tukubali Bwana atuelekeze katika maisha yetu, katika familia zetu. Sababu saa zingine hata uzeeni kama huu unakuta titi tumeachana na Njogu, niko na miaka 50 na yeye ako na 50, anaenda 60. Sasa nitaenda wapi? Bwana asifiwe. Si lazima tujue madhabahu ni gani hayo. Yeah? Kwa sababu unaweza jiuliza swali, ulize Mungu, miaka yangu Bwana imeenda. Mbona nyumba yangu ivunjike na nimekuserve? Kama unaserve Mungu hapa uwezi, boma yako haitavunjika. Maana hapa tunalitia jina la Bwana. Familia zetu zitasimama. Watoto wetu watainuliwa kwa ajili ya haya madhabahu. Tukiatii na tujue sheria za madhabahu. Bwana asifiwe. Wakati tulikuwa tunaongea na mama, nilikuwa na moyo ukiwa chini. Niuliza mzee wangu. Mi naomba madhabahu hata kama ni kutoa maneno, unatolea huko nyuma. Ukiona mtu amekukosea, usikuje hapa mbele tafadhali. Tuheshimu haya madhabahu. Tuwe watu wa kuogopa. Nilikuwa na uchungu sana, nikauliza, ni lini Mungu watu wako watakutambua? Tukimtambua Mungu, tukijua vile Mungu wetu anapenda, tukijua sheria za Mungu, tukijua kuenenda na Bwana, hizi familia zetu zitasimama, manyumba zetu zitasimama, utajiri wetu utaonekana kwa sababu ya kutii madhabahu. Bwana asifiwe. Ningetaka sisi zote tuamke tuambie Bwana atusaidie kutii Bwana.
Jehova Rafa.
Tusaidie Bwana.
Nachotaka ni
Ni wewe tu, haja ya moyo wangu, wewe tu.
wewe tu. Oh, nachotaka ni wewe,
Nachotaka ni
Nachotaka ni wewe, ni
we,
wewe tu.
wewe tu.
Haja.
nachotaka ni wewe.